Habari za muda huu ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii, leo nimekuletea elimu hii hapa, njia rahisi kabisa unaweza ukaitumia kurudisha akaunti yako ya email. Tunamaanisha ile Gmail account, yaani ile email ambayo huwa inatumika kuundia vitu mbalimbali, yaani inatumika kutengenezea blogs, tunamaanisha zile blogs ambazo huwa unaposti baadhi ya taarifa mbalimbali au habari mbalimbali, au vile vile email ile ile ambayo inatumika kutengenezea YouTube channel, yaani namaanisha ile Gmail account. Hebu tuende pamoja ili tuweze kujua hii njia rahisi kabisa. Kumbuka hii ni njia ya kwanza kabisa, ila nitaendelea kuelekeza njia zingine. Kumbuka kusubscribe channel hii. Bila kupoteza muda, hebu tuende pamoja. Kitu cha kwanza kabisa utaenda kwenye Chrome browser. Chrome browser bila shaka unajua ni ile Google Chrome, yaani hii hapa. Fungua hiyo hapo ukiwa umewasha data za simu yako au kama unatumia Wi-Fi, yote sawa. Ukisha open itafunguka kama hivi. Kuna sehemu ya kusearch hapo. Sehemu hii hapa andika maneno yafuatayo. Bila shaka umeona haya maneno ambayo nimeelekeza hizo mishale. Andika hivi hivi, usikose, andika sign in Google account. Baada ya kuandika hapo, tafuta neno hayo, yaani utakuja hicho kidude hapo, kiklik hiko ili uweze kutafuta. Baada ya hapo itafunguka. Ikishafunguka kuna maneno mengi tu yamekuja hapa. Sasa utaklik hizi sehemu za blue hizi. Kuna maneno kama haya hapa ya rangi ya blue, hebu bonyeza hapo. Kuna neno limeandikwa juu Google account, alafu sign in Google account. Click sehemu hiyo, au hapa unaweza ukaklik hapo juu au hapa chini, yote sawa, maana yake hizo ni website za Google hizo zote. Ukisha click sehemu hiyo, kuna sehemu inakuambia sign in, alafu use your Google account. Kama una account yako ni hapo utakuweka account yako, lakini sisi account yetu tayari ishaibiwa au tayari imeshapotea au tayari tumesahau password au haipo kabisa, imeshaibiwa, na maanisha imeshahakiwa. Utakuja hapa sehemu hii hapa, hapa sehemu inaandikwa forgot emails. Ngoja nirudie tena, yani hapa kama wewe umeibiwa account yako au imehakiwa, click sehemu hii hapo nilionyoshea iliyoandikwa forgot email, utabonyeza hapo au utaklik. Ukisha click sehemu hii inakuambia find your emails, enter your phone number or recovery email. Sasa hapa utaandika email address. Sehemu hii hapa utaandika email address, na maanisha recovery email. Kuna email wakati unaweka security za Google accounts, na maanisha labda ukifungua YouTube channel kuna security utaweka recovery email, lazima uweke. Hakuna YouTube channel ambayo haina recovery email wala haina phone number ambayo ni namba ya simu ambayo umesajilia. Hakuna YouTube channel ambayo haina kitu kama hiyo. Kwa hiyo lazima uweke security kama hizo. Ikitokea umeibiwa akaunti yako, utafanya kama jinsi nilivyokuelekeza leo. Utaweka email address yako hapa, namaanisha barua pepe ile ambayo uliweka ya ziada ambayo tunaita recovery email, utaweka hapo. Kisha utagusa sehemu iliyoandikwa next hapo. Kama mimi hapo nimeweka email ambayo ni mfano wa email ambayo ni ya ziada ilikuwepo. Kumbuka hapa email nyingine tayari tumeshaibiwa ambayo ndo imetengenezea account mbalimbali. Sasa tunataka kuirudisha ile email sasa. Kwa hiyo utaweka email ya ziada ambayo ulikuwa umeweka, ambayo hata ikipotea ile ya kwanza Unaweza ukaweka hii ili urudishiwe ile nyingine, ili mtu aliyeiba aonekane sio ya kwake. Kwa utaweka hapa, kisha utaklik hapa next. Kisha click sehemu hiyo, itaanza kusearch. Utaona tu hapa kuna hii sehemu ulivyo click hapa next, itabadilika chap. Maana yake ni nini sasa hapa? Kuna kodi zitatumwa, kwenye email hii hapa ambayo tunaziita OTP, au zinaweza kutumwa kwenye phone number kama uliweka phone number. Kwa kuwa sisi tumetumia email, kwa hiyo hizi kodi ambazo zitatumwa kwenye email hii tutaziingiza. Tukishaziingiza tu, ambapo kuna kibox kitakuja cha kuweka hizo kodi. Ukishaziingiza mpaka hapo tayari akaunti yako utaikamilisha, itakuwa isharudishwa, yani ile akaunti ya kwanza, au sio? Tunamaanisha email address ile ya kwanza lazima itarudishwa chafu sana. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, kaa karibu na chaneli hii, yani gusa neno lililoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zote ambazo nitakuwa naendelea kutoa. Nakutakia siku njema.